Ila almasjid al-Aqsa, ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka mja wake kutoka Makkatil Mukarrama mpaka katika msikiti wa Aqsa, na kisha akamsafirisha mtume kutoka katika msikiti wa Aqsa, yani Filastini, na kumpeleka mbinguni. Baadhi ya watu husema ya kwamba mtume alienda kwa roho, hakuenda kimwili. Kuna maswali kadha ya kujiuliza. Subhana alladhi asra, ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye alimtembeza mja wake, alimpeleka kiasi cha kupelekwa, maanake kuna hatua na hatua ambazo hupitia. Lakini sasa kama kuna hatua na hatua ambazo hupitia na kuna matukio ambayo huonekana, vipi inapokuwa ikipaa roho? Vipi inapokuwa ikisafiri roho? Roho inapokuwa ikisafiri, usafiri kuwa ni invisible, ni kuwa haionekani. Lakini licha ya kuwa usafiri haionekani, na yenyewe pia inaposafiri haina haja na matukio ya njiani, bali huondoka, kwa sababu ubongo ndio hunasa matukio ya njiani na sio roho kwamba yenyewe ndio hunasa matukio ya barabarani, bali ubongo ndio hunasa matukio ya barabarani. Safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea Filastini, Masjid al-Aqsa, na kuelekea mbinguni, aliporejea aliyakumbuka matukio yote kuanzia first time anaondoka katika mji wa Maka mpaka anafika Masjid al-Aqsa na kule mbinguni ilivyokuwa, na hata wakati wa kurejea matukio ya kawaida ya kibinadamu aliyokutana nayo njiani, basi mtume aliweza kuyaona. Vipi useme kwamba ilikwenda roho haukwenda mwili? Lakini vile vile tunaambiwa katika safari ya mtume alifika mahala aliyatumia maji ya watu, akayatumia yale maji kunywa, na baadaye anakuja kuambia nilifika katika msafara wenu, kuna tukio kadha wa kadha na kuna maji yalitumiwa. Swali, roho ndio ilikwenda kuyatumia yale maji ama mwili ulirejea kwa wakati huo kulikidhi hilo swali? Lakini jambo la tatu, wasema ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisafiri kwenda Miraji, kwenda Israi na Miraji, kwani roho wala si mwili. Mtume alipanda Buraq. Je, Buraq iko na nani? Roho iko na makalio useme kwamba inaweza kukaa katika Buraq? Mtume alipandishwa katika Buraq, na ule Buraq alikuwa akitembea, tena akitembea kwa miguu. Tofauti ilikuwa ni mwendo wake tu, mahala mwisho wa macho ndipo Buraq alipokuwa akienda kutua hatua zake. Muda mfupi amefika Masjid al-Aqsa. Je, hiyo roho iliyota miguu na mikono na makalio kisha ikakaa juu ya Buraq, lazima tuyazingatie. Ndio maana Mwenyezi Mungu ametaka, ameanza kusema subhana alladhi asra bi'abdihi, ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye asra bi'abdihi, yani Mwenyezi Mungu ametukuka na kila sifa, ametakasika na kila sifa mbaya ya wale wanaosema ya kwamba Mungu hawezi kumpeleka mja wake katika mwili na roho safari ya Isra na Mi'raj. Mungu ametakasika, kwani ameyafanya hayo kihakika. Tuna mambo mengi sana ya kujifunza. Ifike wakati tu focus katika kuangalia matunda mazuri aliyotuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam na miujiza ya Allah katika safari ya Isra na Mi'raj, na tusifocus kwenda kubishana na kuleta udhaifu mkubwa katika dini, hatimaye kuwafanya watu wengine na Waislamu wengine kutojifunza mambo ya msingi katika safari ya Isra na Mi'raj.